Karibu.
Rais, heshima yako.
Asante sana, habari za asubuhi.
Salama. Hongera kwa mwaliko kutoka kwa rais wa Malawi pale.
Ya, tunashukuru. Tumepokea mwaliko na wote mnafahamu ni katika kipindi ambacho timu iko mapumziko, tukiwa tunajiandaa kuelekea kwenye maandalizi ya msimu ujao, lakini kwa heshima ya mahusiano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Malawi tumeitikia wito huo na tumefanya jitihada za kuleta wachezaji ambao wengi walikuwa mapumzikoni na wengine wakiwa wanaendelea na shughuli zao za kijamii. Na baada ya hapo kwa tumepata kikosi ambacho ni kidogo naweza kusema, pamoja na wachezaji wetu under 20 tumeunganisha kwa ajili ya kwenda kushiriki hafla hiyo. Hautakuwa mchezo wa mashindano kama ilivyo kawaida, lakini utakuwa ni mchezo wa kirafiki kwa ajili ya kusherehekea hafla za uhuru wa serikali au nchi ya Malawi utakaoadhimishwa tarehe 6 mwezi wa 7 2023 katika jiji la Lilongwe.
Mwaliko huu kutoka kwa rais wa Malawi kwenye siku kubwa ya kuadhimisha siku ya uhuru wa nchi yao ina maana gani kwa klabu ya Young Africans?
Sisi kwetu ni heshima kubwa, ni heshima kwa taifa letu, na tunashukuru serikali ya Malawi kwa mwaliko, lakini pia kuitikia wito pia ni jambo jingine, kwa sababu situation yetu ya mapumziko ilikuwa wote mnaifahamu. Kwa hiyo katika hali ya kawaida tunaishukuru serikali ya Malawi kwa mwaliko huo na tunaelekea kwenye safari hii katika kutekeleza mwaliko huo, na tutashirikia pamoja pia na wana Malawi pia.
Rais, kulikuwa na ugumu kiasi gani kuwapata wachezaji ambao walikuwa tayari wako mapumziko kwa ajili ya mechi ya kwenda kucheza Malawi?
Ni ngumu kwa sababu ratiba zilivyo kwa sasa, wachezaji wako likizo. Kwa hiyo na sio tu likizo kwa maana wamelala nyumbani, wengi wana majukumu, wengine mmeona wana hafla ambazo wameziandaa, kwa mfano charity games ambazo zinahusisha jamii yao, na ratiba zao zilikuwa tayari muda mrefu kabisa. Kwa hiyo ni jambo ambalo naweza kusema ni gumu. Kwa hiyo ambao wamepatikana tunawashukuru pia kwa kuitikia wito, kwa sababu haikuwa sehemu ya ratiba ya klabu ya Young Africans kushiriki mashindano. Tumefanya kwa heshima kubwa tu ya serikali zetu mbili.
Okay, ni kwa namna gani ambavyo Young Africans mnajisikia ufahari baada ya kupata mwaliko huu mkubwa, kwa sababu kwenye nchi ukizungumzia sherehe ya uhuru inaweza kuwa ni sherehe kubwa zaidi kuliko sherehe zote. Ni kwa namna gani ambavyo Young Africans, ukiwa kama rais wa Young Africans, mnajisikia ufahari kwenda kushiriki kwenye tukio kubwa kama hili la nchi ya Malawi?
Kama nilivyosema awali, ni heshima kubwa kwa klabu ya Young Africans kushiriki katika matukio makubwa kama haya. Wote tunafahamu sherehe namba moja kwenye nchi ni uhuru, eh? Kama sisi ulivyo uhuru wetu hapa tarehe 9 Disemba, lakini kwa wenzetu ni sherehe kubwa sana kwao, na sisi kualikwa maanake ni heshima kubwa kwa klabu ya Young Africans, na hii inaonyesha utayari wa mataifa mengi kushirikiana na Tanzania, lakini pia mataifa kushirikiana na klabu ambayo ni Young Africans. Na klabu ya Young Africans Tanzania kuna klabu nyingi, ingeweza kualikwa tu timu yote. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana sisi kualikwa. Tunawashukuru watu wa Malawi na sisi tumeitikia wito, tutakwenda kusherehekea pamoja nao.
Rais, usiku mwingi tumeshuhudia mkimtambulisha Nixon Clement Kibabage.
Asante.
Kwa nini ameanza Kibabage?
Wako wachezaji kadhaa tumewasajili kwa ajili ya ku strengthen kikosi chetu kwa ajili ya msimu ujao, na Kibabage ni mmoja kati yao wachezaji. Sisi tumekuwa tukiangalia zaidi mahitaji ambayo tunayo kwenye timu na jinsi gani pia kupromote wachezaji wetu wa Kitanzania kuja kucheza kwenye hizi timu kubwa. Kama mnakumbuka msimu uliopita hatukuwa tuna mchezaji yote wa Kitanzania ambaye tulimsajili katika dirisha kubwa. Hatukuwa tuna mchezaji yote, na ni mapenzi yetu sisi kama viongozi kufocus pia katika kukuza mpira wa Tanzania na kuleta wachezaji wa nyumbani ambao watakaweza kucheza kwenye klabu yetu. Kwa hiyo ni fahari kubwa kumsign Kibabage, mchezaji ambaye amepita kwenye rank zote za national team za development kuanzia under 17 mpaka under 20. Ni mchezaji ambaye ameandaliwa vizuri katika makuzi yake ya football, lakini pia ni mchezaji Mtanzania, na Mheshimiwa Rais wa Mheshimiwa JK juzi alituasa kwamba vilabu sasa hebu wekeni jitihada katika kupromote wachezaji wa Kitanzania. Kwa hiyo ni fahari kwetu Young Africans kumsajili Kibabage.
Kijana wa Kitanzania kuja kupata platform kwenye timu kubwa kama Young Africans ambayo inashiriki mashindano ya kimataifa, lakini pia hapa ndani inashiriki katika kupigania ubingwa wake. Kwa hiyo atakuja kupata experience tofauti na vilabu ambavyo vilikuwa wakicheza mwanzo, vilabu ambavyo labda target yake haikuwa ubingwa. Atakuja kwetu, ata step up in terms of responsibility, atakuwa anacheza mechi ambayo kila siku timu hiyo inatakiwa ishinde, atacheza na wachezaji wazuri na mwisho wa siku tutaanza kuona improvement ya quality ya wachezaji wetu. Kwa hiyo tujipongeze kwanza kwa kumsajili kijana kutoka nyumbani, lakini la pili ni waeleze wanayanga we're very focused na timu yetu. Sisi tumekuwa sio watu wa kelele kelele, sisi tumekuwa watu specific, tunaenda kwenye yale ambayo tunahitaji na yatakuwa delivered kwa wakati. Tumesajili wachezaji wazuri ambao watakwenda kuiwakilisha timu yetu kwenye msimu ujao, na usajili huo mtaanza kuona. Tumeanza na Nixon Kibabage na wengine wanakuja kulingana na program ambayo watu wa media watakuwa wameifanya. Ni watoe hofu wana Yanga, msiwe na wasiwasi. Timu yenu imeandaliwa vizuri, hatuna papara, hatuna sababu ya kupiga makelele huko. Sisi tumechukua ubingwa mwaka jana, mataji yote hapa nchini. Tunakwenda kuongeza tu quality kidogo kwenye timu yetu ili tuweze kutetea ubingwa wetu kwa mara ya tatu sasa. Na hatuna sababu sisi ya kutolewa mchezoni sijui nani, maki nimesikia taarifa nyingi.
Wameibiwa airport.
Ingawa ndo wakati wenu huu wanahabari kuleta hizi inaitwa nini? Tetesi, si ndio? Sisi hatuwa judge vibaya, nyie endeleeni na hizi tetesi na huu ndo wakati wenu. Maana dirisha likishafunguliwa.
Kwamba si kweli hakuna mchezaji ambaye ameibiwa airport.
Sasa kama mchezaji anaweza kuibiwa airport, kama inafikia kweli mchezaji anaweza kuja akaibiwa airport, tujiulize credibility ya huyo mchezaji. Credibility yake itakuwa iko wapi? Kama wewe umekuja kwa ajili ya dhamira ya kufanya kitu A, halafu kuna mtu anakubadilisha kufika airport anakuteka sijui unakwenda kufanya kitu B, hiyo credibility ya huyo mtu ikoje? Kwa hiyo sidhani pia katika hali ya kawaida hivyo vitu vinaweza kutokea, lakini ndo wakati wa tetesi huu. Kwa hiyo ziendelezwe tu hizi tetesi na sisi tutabaki kwenye uhalisia. Mchezaji ambaye tumemsajili atafuata taratibu zetu, atakuja kucheza timu yetu.
Rais, watu wengi labda wangependa kufahamu, tunajua kocha Gamondi bado hajaja na Cedric Kaze yuko mapumziko, labda watu wangependa kufahamu mechi hii ya kirafiki Malawi imeondoka chini ya benchi gani la ufundi?
Kama nilivyosema kuna mchanganyiko wa senior team na under 20. Kwa hiyo benchi la ufundi liko chini ya mwalimu wetu under 20 Said Maulid pamoja na benchi lake la ufundi la under 20, lakini pia kuna mchanganyiko wa viongozi kutoka senior team ambao watakuwa wanaambatana na timu. Asanteni sana, niwatakie siku njema.
Asante Rais. Safari njema.
Haya, asante.